Na usiku kutakuwa na samaa, na kesho sasa ndio kutakuwa na maulidi yenyewe kilele. Kuanzia asubuhi mpaka jioni kutakuwa na mambo mbalimbali zikiwemo mada mbalimbali ambazo nimempa Sheikh Ali Khamis huyu kupanga, tutakuwa tukizisikiliza kutoka kwa mashekhe watakaokuwa wamebahatika kufika. Lakini ninachokieleza ni kwamba tuna wageni wengi sana kutoka sehemu mbalimbali. Wengine hivi sasa wako mjini kwenye majumba ya kupumzika, wako wengi tu, na ala rasihim tunaye Sharif Said Ahmad Ahmad Badawi Jamalul Lail ambaye ndio mufti wa Kenya. Yeye naye amenipigia simu asubuhi hii, anakuja na wasaidizi wake wanne. Lakini tunao watu kama 24 masharifu ambao wamepita huko Singida, sasa hivi wanarudi huku kwa ajili ya kuja kwenye hadhara hii. Sikwambii mashekhe wa wilaya Tanzania nzima, sikwambii mashekhe wa mikoa, katika ambao wamepewa taufiki na Mungu kufika na ambao hawana nyudhuru, wote tutakuwa nao katika maulidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alama mtaona, mnaona watu wengi wageni hapa. Hawa ni ndugu zetu, ni mashehe zetu ambao wamekuja kututia nguvu. Na mtu haneemeki kwa lile jambo la kwake, ananeemeshwa kwa jambo la kigeni. Hata mtu kwao haneemeki, mtu ananeemeka nje. Kama angekuwa mtu ananeemeka kwao, angeneemeka Bwana Mtume Muhammad. Lakini Mtume alilazimika kuhama watu wake wa nyumbani kwake pale pale, walimfanyia vita vikubwa mpaka Mungu akamwambia, hama hapa hapa kufai. Uislamu utaneemeka kule ambako sio kwenu, nako ni Madina, Madinatul Munawwara. Sasa Mtume anasema waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, mgeni anatakiwa kukirimiwa. Hiyo ndio alama ya imani kwa Muislamu. Sasa tunao wageni wengi. Popote ukimwona mgeni mtafutie mahali pa kupumzika, mahali pa kukaa, kwa sababu ametuletea kheri na neema na riziki. Na nyinyi watu wengi mna tabu ya riziki, mna tabu ya biashara, mna tabu ya kilimo. Hao yataondoka kwa kuwakirimu wageni, na dua zao wakikuombea hivi basi zinachukuliwa moja kwa moja, dua yake unafanikiwa moja kwa moja. Mimi nawaeleza wenyeji, na hapa tutakuwa na ulinzi pia mkubwa ambao utakuwepo, polisi watakuwepo, nani watakuwepo, watu wote wapo. Na mpaka sasa wako wengine hawakuvaa magwanda tu, lakini wapo hapa kwa ajili ya ulinzi wa sehemu hii. Lakini pia tuwafahamishe, tunao watu wa kiserikali ambao watafika. Kwa mfano, waziri wa mambo ya ndani, waziri wa mambo ya ndani anakuja, yuko njiani, yeye na kundi lake, anakuja kwa ajili ya maulidi haya ya Bwana Mtume Muhammad. Pia tunatarajia wale waziri wa mifugo, mawaziri kadhaa watakuja, manake tusimtaje mmoja baada ya mwingine, tutapoteza wakati, lakini wengi wanakuja. Lakini tunaye mzee Kinana aliyekuwa makamu mwenyekiti wa CCM, Mzee Abdulrahman Kinana. Hata sehemu za kujifunzisha tushawatengenezea sehemu zao maalum. Hao wote wanakuja kwa ajili ya kututia nguvu sisi. Na ukiona watu wanakuja, wanakuja kwa sababu ya wale watu wanaofuata watu, sio wanafuata kwa Mndorwa. Kwa Mndorwa nani anaifahamu? Nani mtu anakuwa na haja atafute kwa Mndorwa ya nini? Nilizungumza siku moja Kigamboni, sio Kigamboni, si mahala gani? Ma hubbu diyari shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana diyar. Yani si kupenda miji ndiko kuliko athiri moyo wangu. Mimi ni wale wenye kuishi katika ule mji ndio waliosababisha nije kwenye ule mji, sio nafsi ya ule mji wenyewe. Watu wanaja kuja Korogwe wanafuata kitu gani? Lakini wanawafuata watu fulani ambao wananasibika na eneo hili na wamewaita, na ndio sisi, mimi na nyinyi wenyeji tumewaita, na wao wanaona wewe tuwafuate wenzetu, mbona na wao wanakuja katika habari zetu, wewe tuwafuate wenzetu, ndio wanakuja. Wewe tujitengeneze katika ukarimu na tupokee wageni na tufahamu kama kuna kitu kikubwa kabisa kinapita. Umeona ngamia nadhani watu wengi sidhani kama mliwahi kumuona ngamia live. Nani alimuona ngamia live? Watu hawajamuona ngamia live, nyinyi mmejionea mbuzi mbuzi tu, kondoo. Lakini kwa sababu ya hao wageni na nini ndio ngamia amefika. Mimi nimesimama na wageni wangu tu, umenielewa mpaka hapo eh? Na nyinyi mnanifahamu kama mimi ni mtu wa wageni toka miaka hiyo. Kwa hiyo inshallah mimi na nyinyi wenyeji wenzangu tuendeleeni kuipa nguvu maulidi hii. Wala msichukulie maneno kama maulidi hayafai. Maulidi kwanza ni mkutano wa Waislamu, ni fursa.
Alfursatu dhahabia, fursa ambayo ya dhahabu, athamina, yenye thamani kubwa, ni fursa ya Maulidi, kwa sababu inawaleta mashehe wanatuawidhi mawaidha mbalimbali. Hiyo ni fursa tuitumie, tusiifanyie mchezo. Ni mambo ambayo wewe hujui kama utayapata tena mwakani. Sasa hivi tu baada ya Jumaa kule kwa Meta, kuna kijana mmoja tumeishi naye miaka mingi, amefariki, alikuwa mwanajeshi ya zamani, anazikwa baada ya Ijumaa hii. Na wako wengine wengi tu ambao nawajua, nimeeleza toka jana, wameondoka, mwingine ghafla tu, mwingine hivi. Basi mambo siku hizi yamekuwa vifo vimekuwa vya ghafla, mambo yamekuwa uelewi kama maisha yatakuwa Atamwa kam min raihin fina sahihun na'atuhu nu'atuhu qabla sabah. Wangapi tumeshinda nao wakiwa ni wazima, lakini kabla haijafika asubuhi wakanadiwa kwamba tayari wamekufa. Hii ni kuonyesha kwamba wakati haupo. Kwa hiyo ukiona fursa kama hii ya Maulidi, anatajwa Mwenyezi Mungu, inasomwa Qur'ani, anaswaliwa Bwana Mtume Muhammad, alafu unaonana na ndugu zako usiowajua Waislamu kutoka mikoa mbalimbali. Huyu shekhe hapa simama. Muoneni huyu shekhe. Huyu shekhe geuka wakuone, maana yake wakuone. Haka, mnajua katoka wapi? Tabora. Katoka Tabora kawahi hapa. Akaniletea na dumu la asali kubwa kabisa. Huyu.
Takbir.
Ni watu wameamua kujitoa katika kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na zamani alikuwa boxer huyu. Ni mtu wa boxer, kusimama naye dakika 5 tu hatuna mtu. Huyo unavyomuona hapo. Sio kwamba ni mtu wa mchezo mchezo, huyo ni mtu akikupiga utasema nimepigwa na kisu, pigwa na chuma. Mpaka yeye mwenyewe atoe ushahidi, jamani nimempiga ngumi tu. Wanasema hapana, umepiga na kitu chenye ncha kali. Hapana. Lakini mambo yote yameacha, yuko kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ingawa yuko fiti mpaka sasa hivi. Ingawa yuko fiti mpaka sasa hivi. Umeeleweka uzuri eh? Tunao vile vile Amadi yuko wapi? Amadi hayupo. Simama bwana. Mimi nataka wao watu waelewe. Toa salamu. Hawa ni katika wale watu wa mambo ya kung fu, kuruka juu, kupiga mateke ya 50, kugonga hivi, na kila teke lina jina lake, ili Kansensu geri, ili maigeri, hii Shibalai mawashi, hii yoko geri. Basi kama ndio kazi yake huyo. Ukimwona mdogo tu lakini wewe ingia tu, alafu baadaye utakuja kueleza. Lakini wote tumekuja kwa sababu ya nani? Mtume Muhammad, na kwa sababu ya kutufuata sisi wenyeji wao. Kwa sisi wenyeji tuwapokee wageni, na tunao kwa mfano kijana wetu yule Adam. Msimama Adam bwana. Na maana kijana Dar es Salaam nzima spika zake na mambo yote yanayohusiana na maspika na nini. Huyu kijana ndio Dar es Salaam nzima. Ni mwenyeji kweli kweli huyo. Ndio na sisi tumemleta hapa. Nataka mumjue ili siku nyingine mkiwa na shughuli mnaweza mkamuita. Lakini pia mumjue kwamba huyu ni yule tumekutana naye wapi? Kwa Mndolwa. Tunao watu wengi. Abdul Shakur mnamfahamu, zamani alikuwa MC simama. Siku hizi kidogo tumempa kazi nyingine nyeti.
Assalamu alaikum.
Huyu alikuwa katibu wa Sheikh Isa Shabani Simba katika kipindi chake chote. Alikuwa ndio katibu wake, mimi naibu mufti, huyu katibu Sheikh Shabani Simba mufti. Sasa hivi yeye ni mkurugenzi wa masuala yote ya misikiti na migogoro ya misikiti na mambo yote yupo, lakini pia yuko katika ni msaidizi katika ofisi ya mufti. Kasha. Lakini tunaye mwenyekiti wa vijana. Mwenyekiti wa vijana. Huyu jamaa huyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anaitwa Muharram Pembe. Hakuna jambo linashindikana kwa jamaa kwa Dar es Salaam. Jambo lolote gumu mpe huyu tu. Baadaye nakwambia Sheikh alikuwa hivi. Kuna watu wengine balaa jamani duniani. Huyu ni mwenyekiti wa vijana. Na nimwambie apiga chane chane ndevu nini, atengeneze nywele zake zikae vizuri ili watu wamuone kuwa kijana kweli. Tunao mafundi wetu hapa, tutakuwa nao wapambaji. Sheikh Mshafika. Mbona hujazungumza chochote?
Yeye kutoka Shinyanga, si Mwanza.
Simama bwana. Shinyanga ndio nimemuona. Simama Sheikh bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyo ni Sheikh wetu wa mkoa wa Songwe. Ule Songwe nayo ile imefanywa kuwa mkoa. Huyu ni Sheikh wa Songwe. Ni mtu mzuri sana, kijana mwenzenu. Tumempa nafasi kumzoesha zoesha, baadaye waje achukue nafasi atakapokuwa sisi hatupo.
Amin.
Lakini watu ambao wanajua BAKWATA ikoje. Sio ichukuliwe BAKWATA na mtu haijui, ataiharibu. Kachi. Na shekhe wetu kutoka Shinyanga, Shekhe Msafiri, huyu ndio mwenye ngamia.
Allahu Akbar.
Huyu ndio mwenye ngamia. Ana hadhara moja kubwa sana kule Shinyanga, balaa kabisa. Shughuli yake. Basi ameona hawezi kukaa bila kufika kwa mufti wake na kwa mzee wake kwa ajili ya kuja kuhudhuria maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema lakini tutapeleka ngamia. Ndio ngamia wamemsafirisha wao wenyewe kwa gharama zao wenyewe, wamenunua wao wenyewe, kila kitu wao wenyewe. Mimi sina senti tano kwenye ngamia yule. Umeeleweka eh? Sababu ya mahaba na mapenzi ya Bwana Mtume. Toa salamu kidogo.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh simama Ruvuma.
Ruvuma. Kwa Ruvuma.
Yule shekhe wa Ruvuma au Songea, wenyewe mmezoea sana Songea. Ruvuma na Wangoni wengi wamo wametagazagaa. Wamewaoa humu na hata humu ndani wamo. Umeeleweka eh? Sasa huyu ndio tumempa na kijana mdogo kama mnavyomuona ni shekhe wa Songea au wa Ruvuma. Basi toa salamu wakusikia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaykum salaam. Hii ndio wakati wa Sheikh Abubakar Zuberi Mufti kutoa fursa mpaka kwa vijana. Imeeleweka uzuri? Tunaye mshauri hapa, ngoja tumsimamishe huyu, maana kama ukumsimamisha huwezi kupita Bagamoyo.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu ni mshauri wetu ambaye yuko pale Bagamoyo mjini. Na wale watu ambao wanatabu Bagamoyo ili ukae au usikae ni hawa. Huyu anaweza aitwa Omar, Sheikh Omar. Unaweza ukakaa Bagamoyo au usikae. Kwambia ukaa utakaa. Kumwambia usikae ukae. Hata yuko mwanafunzi wetu mmoja yuko pale anafundisha sasa hivi. Nimefundisha pale Maahadi Nuri Sunna. Wako nyuma wanakuja. Na yuko nyuma anakuja. Basi alipewa madrasa kufundisha, nikamwambia huyu huwezi Bagamoyo wewe. Lakini nakuja. Nikaenda Bagamoyo nikamchukua bwana, nikamwambia nakukabidhi bwana. Hakikisha kwamba anakuwa salama. Basi alisema neno moja, jamani yeye huyu asiguswe mpaka leo hajaguswa. Kama. Hawa ndio vigogo vya pale Bagamoyo. Nadhani Sheikh Ramia mmemsikia eh? Basi Ramia ndio hao. Hawa ndio wenyewe. Ramia ndio hao. Hawa ndio wenye Bagamoyo, ndio wenye kila kitu. Wote wamekuja kwa ajili ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa ajili ya kuja kuhudhuria hapa. Nyinyi muendelee kuiga mfano huu, baadaye mje mwishi katika maisha haya. Maisha ni maisha ya raha sana, ya kupendana, ya kukaa pamoja na nini. Beleka eh? Lakini mzee wetu tumsimamishe kabisa, Sheikh nani amsimama? Huyu ni mjumbe katika wadhamini wa baraza. Baraza lina wadhamini ambao mali zote za baraza ziko chini yao. Ndio wenye mamlaka ya kuuza, kununua, kuweka rahani, kukopesha, kukopeshwa, kumpa mtu hiba na nini. Hawa jambo lolote la kimali haliwezi kupita mpaka alipita kwao. Hata sheikh fulani kauza au sheikh fulani hana haki ya kuuza, mwenye haki ya kuuza ni huyo hapa. Imeeleweka mpaka hapo? Huyu anaitwa Sheikh Abdi Makata, ambaye kwamba mwanawe ni Sheikh yule Naaman anayefundisha hapa ndani. Imeeleweka eh? Basi huyu ndio naye miaka mingi sana alikuwa ndio dereva wa kwanza wa kama wa pili hivi wa Mufti Sheikh Ahmed bin Juma, na ndio kwa imamu wetu wakati wa Sheikh Ahmed bin Juma. Fika wakati wa swala tunamsukuma huyu ndio anatusalisha na nini, basi ndio tunakwenda kwenda naye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa Sheikh Ali, wewe simama kidogo, wape kilma hata kama maneno mawili matatu ili papendeze. Leo mmepata bahati wanazuoni.
Kubwa kusema baada ya mufti, utakuwa kama vile umepewa jabali ulibebe, lakini hakuna raha kubwa kama mukaddima ambao tumeusikia. Ametuonyesha hadhara ikoje. Alhamdulillah, tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuweze kuidiriki hadhara na raha za hadhara. Mukaddima huu unafanana na mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kule kuzaliwa mtume ni mukaddima wa yeye na mambo yake na dunia yake na kila alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema sijui ni promo, lugha nyingine wanasema sijui ni trailer. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipozaliwa na siku ile aliyezaliwa ndiyo siri ya mtume mwenyewe. Ukitaka kumjua mtume, fuatilia kwa karibu kabisa mambo na matukio yaliyotokea katika ile siku aliyozaliwa. Narudia tena, ukitaka kumjua mtume ni nani, kusanya yale matukio na zama za alizozaliwa, ndio utamjua mtume wetu Muhammad ni nani. Kwa hiyo Imamu Al-Busiri rahimahullah, Sheikh Muhammad bin Said Al-Busiri akayaeleza haya, alisema abana mauliduhu an tibi unsurihi ya tiba mubtada'in minhu wa mukhtatami. Nitawafasiria siku nyingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Sallallahu ala Muhammad.
Lete mwalimu. Assalamu alaikum warahmatullah. Wakati tunaendelea kusikiliza mawaidha kutoka kwa Al-Allama Sheikh Ali Ngeruko, ni mtu niko naye toka BAKWATA ya mwanzo huyu, na aliwahi kuwa mwenyekiti wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa, na ndio katika wale watu ambao tuliwapanga kuleta mageuzi ya kimaendeleo, yani shekhe apate heshima yake katika baraza. Baraza lilikuwa mashekhe hawana heshima. Kwanzia mufti mwenyewe alikuwa hana heshima. Mwenye heshima ni mwenyekiti wa halmashauri na mwenyekiti na katibu na makatibu wa mikoa na wilaya na mpaka kwenye kata huko, wale ndio wenye sei. Lakini shekhe mufti mimi nishapata kumuona, sitaki kumtaja huyo mtu, nishapata kumuona tutakwenda hija mwaka huu. Alafu mimi nilipo ndani ya BAKWATA, hija ile anashughulika masuala ya hija, anataka kunikosesha mimi kupata kibali cha kwenda kuchukua pesa foreign branch kule, foreign bank. Sasa nazungumza Sheikh Ahmed bwana, nataka kunikosesha watu vipi? Akaitwa mtu mmoja, akamwambia vipi bwana Sheikh Abubakar mwenzetu jamani. Basi yule mtu akachukua mkoba, mufti hebu shikie, mufti hebu shikie. Akasema jamani, huyu tudubu kabisa huyu. Anaweza kumpa kama mufti wetu bwana. Akachukua mfuko wake afu akaweka chini. Sasa kaingia ndani kama Sheikh twende. Kaondoka. Sasa walikuwa hawana heshima ya namna hiyo. Nimekupa kidogo tu, watu hatuwezi kuzungumza mambo mengi. Lakini mageuzi yale ya namna hiyo yalikuja yakafanyika kule Dodoma. Na aliyepewa kuyasema ili mageuzi ya kumpa sharafu na utukufu Sheikh ambaye ndio mwenye dini yake, ndio mwenye jambo lake, Sheikh Ali Ngeruko na Sheikh Shaban Simba. Kwa sababu jamani, nyinyi wasuavu na mna uwezo wa kusema na kumwambia mtu chochote, hembu hamna aibu wala kitu chochote, zungumza. Sheikh Ali akasimama akazungumza. Ile hadhira ilijengwa vingine, Sheikh Ali akaigeuza ikarudi ikawa katika hali nyingine. Matokeo yake watu wakapiga takbir. Akaingia tena Sheikh Isa akasagasaga, mambo yamekwisha, kapigwa fatha, mashekhe wakarudi na ushindi. Yaani mufti na kila mtu ni shekhe wa mkoa wapi, wakarudi kwamba ndio hii nini katiba mnayoiona. Msione kwamba watu wako tu, katiba ile tu imetengenezwa ikawa sasa ina nafasi kubwa sana kwa shekhe. Ilikuwa mara ya kwanza ni utendaji tu na watendaji ambao wao wenyewe hawajui hata dini, hawajui maslahi ya dini na hawana uchungu, hata kama anajua lakini uchungu anao. Lakini mashehe ndio wenye uchungu. Kwa hiyo ameleta mageuzi makubwa, na amezungumza hivyo ili mpate kujua ule ukubwa wake na ile nafasi yake katika baraza. Maana kutoka muona mtu hata usione Usione ukubwa wake kuna kitu cha kawaida tu, mpaka unakuja kuambiwa unashangaa, ala, ni yule ni yule. Haitakiwi. Sasa tunataka kumuarifisha muweze kumuelewa katika majumla ya mambo makubwa aliyoyafanya katika baraza, na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa yuko strong katika kazi za kibaraza. Pia ni mwanachuoni akifanya kazi ya dini, amekuwa imamu msikiti wa Maamur mwanzoni mwanzoni kabisa, yeye ndio aliotia nuru mpaka Maamur ikajulikana Dar es Salaam. Asili yake ni Sheikh Ali Ngeruko. Lakini sasa hivi nimempa nafasi ya naibu kadhi na anafanya kazi kubwa sana kuzunguka nchi nzima kuelezea mambo ya ndoa na talaka na migogoro na mambo ya maadili, na hata kitabu changu cha mmomonyoko wa maadili yeye nimempa kukizungumzia kwa watu ili waelewe, kwa sababu tabia ya Tanzania hatuna tabia ya kusoma, yani hatutaki kusoma, yani tunataka ajikute mtu kaelewa tu, yani amekaa kama kaelewa. Haiwezekani. Haiwezekani, lazima usome shekhe, lazima usome. Mimi kwa Mungu amenijalia siwezi kulala bila kusoma, haiwezekani. Jana wakati nakuja kutoka Dar es Salaam nimetwali kitabu wewe mpaka nafika Korogwe, kurasa 42 nimemaliza kitabu cha fiqh, kurasa 42 mpaka nafika Korogwe, nikaweka alama nikakiacha. Labda nimekwenda Mamburui kwenye ziara na kutoa pole kwa mwanachuoni wetu al-Allama Sheikh Al-Muhsin Abu Allama, nikakuta kule katika maktaba ya Al-Habib Said Muhammad Al-Bid, walinitembeza, nikamwambia nitembezeni, kwa sababu mwenyewe ilikuwa nikija natembeza. Nikatembea katika ile maktaba, wakanionyesha wanawe ambao tutakuwa nao kwenye Maulidi, tutakuwa nao, wakanionyesha kwamba bwana baba kipindi chote anatwalii, na alipokuwa anaumwa alikuwa akitwalii mjaladi huu hapa, mjaladi wa 13 katika kitabu kinaitwa Al-Musannaf. Nikaikuta mpaka ile hadithi ambayo ndio ya mwisho, ndio anakata roho. Sallu ala nabi. Ile hadithi inasema la yaruddu alqadara illa ad-du'a. Unasikia? Hakuna kinachoweza kurudisha qadari isipokuwa dua tu, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu dua yenyewe ni qadari. Kwa hiyo ikija qadari inarudisha na qadari mwenzake. Tumeelewana uzuri mpaka hapo? Wala yazidu fil umr illa albir. Na hakuna kitu kinazidisha umri isipokuwa kutenda wema tu. Tukiwa mwema na nini, Mwenyezi Mungu akuzidishia umri. Hiyo ndio hadithi ya mwisho ambayo kwamba alikuwa akiitwalii, kisha ikawa hali imekuwa nzito akafa. Yaani mtu anaumwa lakini anatwalii. Sasa hawa ndio wenye dini. Unakwenda kumpa mtu anakuwa kiongozi, wala hajui shekhe ni nani, kazi kuwabeza mashehe tu, shekhe ni kitu gani, nini. Sasa Sheikh Ali ni mmoja katika wanazuoni wetu wanaotusaidia na anapita mikoa yote kwa ajili ya kuweka sawa juu ya migogoro iliyozidi ya ndoa na talaka, mmomonyoko wa maadili kwa watoto wetu. Hawana maadili watoto sasa hivi, hawasikilizi wazazi, wanasikiliza Google, wanasikiliza TikTok, wanasikiliza Facebook, wanasikiliza Instagram, wanasikiliza nini ile YouTube, wanasikiliza YouTube. Babdeo ananiongezea YouTube. Huyu ndio Babdeo. Babdeo mtazama hivyo kuone. Mkionaona katika mama nani kule, Babdeo ndio huyo. Mmemwona? Mnamuona hamuoni kwenye mitandao? Si ndio huyu au si? Ndio huyu basi. Umeelewa kazima hapo eh? Nimekuleteni watu kama hao mpate kuelewa. Niombe dua. Manake sasa mtaletewa na nani maskini? Nakuleteni mimi. Maadum tu haya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie sote tutengenezee mambo yetu. Lakini namshukuru wazee wetu wa zamani, Mzee Hamisi ndio aliyobakia. Hatuwezi kumsimamisha kwa sababu mtu mzima sasa hivi. Miguu yake imekuwa hawezi kusimama. Lakini tunaye mzee huyu. Wageni wote muelewe huyu mzee ni mzee wetu, anaitwa Mzee Khamis. Hajawahi kubanduka msikitini tangu sijazaliwa mpaka nimezaliwa mpaka ni shekhe mpaka nimekuwa mufti. Yeye yuko msikitini tu. Umeeleweka si mpaka hapo? Ndio leo bakia hapa wengi wengi huyo. Kajitahidi bwana. Toa salamu bwana, bwana tumpe nani? Toa salamu. Sema salamu alaykum.
Salamu alaykum.
Huyo mzee mtu wa zamani sana, kasha. Mtu wa zamani sana, unaona kidogo. Alhamdulillah tunashukuru. Wazee wengine hapa sasa, wazee ni wale wale ambao vijana vijana ndio wazee siku hizi.
Wazee siku zingine ni wenyeji hapa toka zamani, wengine wamehamia. Yule hata ndugu yetu ni mtu wa hapa, ni mhamiaji, lakini yuko muda mrefu hapa na yuko msikitini toka nimemuona mpaka leo amejiunga. Nuhu, hebu simama. Hata hija nimempeleka mimi bisha. Toa salamu. Anaitwa Maalim Nuh. Kwao ni Lushoto, sehemu moja inaitwa wapi kule? Kwekanga sijui wapi. Mtaya. Ngulwi. Langu. Ile njia kama unakwenda Bumbuli. Au sio? Unapita kule juu wewe. Wewe ndio kwao huko, lakini tunaye hapa msikitini, tuna hivi. Alafu ni shemeji yangu niliwahi kumwozesha, nimemwozesha dadangu. Nikamwambia kaa naye, pumzika naye. Mwenyezi Mungu atakujalieni kheri. Lakini tuna wadogo zetu wengine kama yule bwana Gulamali kishaondoka. Simama Gulamali. Sio kasema kaka hukunitaja kaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni mufti kaka yangu, nimezaliwa hapa, nimeishi hapa. Yeye hata akienda nchi za nje ananiachia mimi mji huu na wazee wa hapa. Alafu ni mtu wa kucheza na anga. Mheshimiwa Mufti pale juzi kwa kwenye Maulidi pale, basi kukawa kuna malaika wamekuja, nikamwambia tulieni kuja kusalimia, na hapa vile wamekuja malaika kupoza poza, maana ni mvua. Asante.
Maneno yake namna hiyo kuchekesha. Lakini ana mdogo wake baadaye, ana mdogo wake. Simama basi. Simama. Toa salamu. Huyu ni mdogo wetu vile vile.
Assalamu alaikum.
Baada ya huyu bwana ndio anazaliwa huyu. Umeeleweka eh? Wote wadogo zetu hao. Mzee wao anaitwa Mzee Ali. Alikuwa ndio mtu ya kisoma haya maulidi tunataka kuyasoma. Nyama anatoa yeye, alikuwa mfugaji. Kwa hiyo anatoa nyama. Alikuwa anawaita wazee wenzake, wanakaa, jamani kuna tatizo gani? Wanajieleza wale wazee, wakiwemo Sheikh Zubair ibn Ali babangu. Basi ambaye kachague chagua wanaona. Yeye asemi kachukua nani, ngoja nitakupa. Asa nenda kwenye zizi afu chagua mwenyewe unayemuona. Sasa hivi mtu akisema kutoa sadaka ya ng'ombe, ng'ombe kakonda, aimba kama siku nne kufa. Alafu ndio anasema chukueni mpelekeni kwenye maulidi. Huyu babake. Inshallah baada ya hapo tumeonyesha kwamba tuna Sheikh wa Songwe. Simiyu, Songwe tayari. Simiyu. Ule mkoa wa Shinyanga ulikatwa kidogo na Mwanza ukakatwa kidogo, ukapatikana Sheikh wa Simiyu. Nasikia bwana. Toa salamu, toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu Sheikh kutoka Simiyu. Si mnakusikia Simiyu? Mimi najua hamkujui lakini si mnakusikia. Basi huyu ndio Sheikh wa Simiyu tumemweka naye kijana vile vile. Tumemweka pale akapumzika, endesha mambo ya Simiyu, tuletee taarifa. Mambo yanakwenda vizuri na anajenga zahanati kubwa na Mama Samia Suluhu, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amlinde. Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais ad-Doktora wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametupa milioni 50. Niko mimi mwenyewe milioni 50. Sasa mufti nakupa kwa ajili ya Simiyu ili hiyo zahanati pamoja na shule inayojengwa ya BAKWATA ijengwe haraka, na kukiwa na habari yote mtaniambia. Tukazipokea zile pesa, tumewapa hawa mabwana zile pesa, wanaendesha ujenzi, kwa sababu namwamini yeye na kamati yake ya ujenzi na wazee wake wa BAKWATA, mambo yanakwenda vizuri mpaka sasa hivi. Huyu Sheikh wa Simiyu, sifanye mchezo na mambo ya baraza baraza. Nafikiri labda baraza ile BAKWATA ya zamani, wakati tuna tasbihi bismillah bismillah, tunapiga tasbihi nyingi, lakini wakati huo una kahawa zinanywewa, lakini mambo ya maendeleo yanakwenda. Na bado Mwanza mtakuja kusikia Sheikh wa Mwanza anakuja. Na mdogo wangu hapa mwingine anaitwa Abubakar, simama. Huyu ni lazima aje kwa sababu hili jambo lake. Toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Huyu ni mdogo wangu kabisa wa damu. Hata kama anakufa hapa yeye anayo amri ya kwenda kufanya jambo lolote. Anaishi Dar es Salaam. Umeeleweka vizuri eh? Babangu na babake huyu ni mtu na kakake. Yaani babake huyu mimi namuita baba mdogo. Babangu mimi yeye anamuita baba mkubwa. Umeelewa? Wanakaa pale Livingstone. Livingstone. Umeeleweka eh? Mji ule ni mtaa ule mjini kabisa. Tukaambiwa sisi watu wa mjini, hamuelewi. Livingstone, huyo babu yetu ambaye alikuwa ndio alianzisha sera hiyo, aitwa Mzee Hamisi, alikuwa ndio huo ndio mtaa wake akikaa hapo.
Mwalimu Nyerere akitoka Pugu anakuja saa 10 mjini, anafika kwa Mzee Hamisi anakunywa chai ya alasiri. Imeeleweka sijui mpaka hapo? Tunakupeni sasa muelewe, si kwa muelewi? Muelewe habari kama hizi. Basi huyu ni ndugu yangu mdogo wangu na amekuja kwa ajili ya shughuli kusimamia. Lakini kuna nafasi yake sijaitaja nyingine. Yeye ndio katibu wa msikiti wa Manyema. Ule msikiti wa Manyema katikati ya mji pale. Umeeleweka? Huyu ndio katibu wake. Umefahamu uzuri eh? Lazima muelewe bwana. Ni katibu. Yuko mtu mmoja siku moja kutokea ugomvi msikiti wa mjini. Pale Old Korogwe. Sasa mimi wazee wa Old Korogwe walinipa ule msikiti niendeshe. Na nikifanya darasa miaka hiyo ya nyuma, wala sio mufti wala sio chochote, ni shekhe tu. Basi nilikuwa na mwaga ilmu pale na. Kaja bwana mmoja akafanya fujo, wewe bwana kwanza sio msikiti wenu. Ananiambia mimi. Huyo nani? Sasa nikasema nikifanya ghadhabu huyu tamuumiza. Atakuja kurukaruka kama alivyosimama bwana Ahmadi, atakuja kumuumiza bure. Nikamwambia bwana, mimi msikiti nimepewa na wazee na hakuna, afu sina shida msikiti, mimi na msikiti. Msikiti wa zamani nimejenga mwenyewe kwa hela yangu bwana. Ule pale pana msikiti pale wanapika pika chakula sasa. Ule nimejenga kwa mimi mwenyewe. Nimejenga mimi mwenyewe mwaka 70 na 84 na kwa hela yangu mfukoni mpaka msikiti umekwisha, hakuna mzee asichange mtu yote. Watu waje waswali tu. Lakini hakuna kuchanga. Wewe unaniambia msikiti huu kana mukhu mafi. Kwa hiyo tunamshukuru, mmemuona, na tuna kijana wetu mwanafunzi wetu. Njoo bwana wakuone watu wa milimani hamjasimama. Simama wewe. Wewe aitwa Hamidu huyu. Wewe mwanafunzi wetu, mtoto wetu kabisa. Toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Simuone ile lafidhi yake kwa sababu tumemsomesha. Lakini ingekuwa tukumsomesha ukisikia asalamu alaykum wa lakini tumemsomesha. Yuko kule anafanya dawa, anasomesha kule na nini. Na mtu yote mwenye nguvu ya kujenga msikiti au nini, ende kule kwa Maalim Hamid. Ende akatoe sadaka yake. Tunapanga kujenga msikiti kule mkubwa, wajengea vijana wetu pale na madrasa iko, wao ndio wanafanya hiyo kazi. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Mwisho tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna mwanafunzi wangu ninaye miaka mingi, Khamis Suli, simama bwana. Unaweza kuona kwa sababu labda mzee fulani anapita hapo. Toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wewe ni mwanafunzi wangu miaka mingi ninaye maskini. Mpaka leo. Anaitwa Hamisi Sudi Bisanga, mtu wa Mwanza. Mtu wa kwenu huko yao. Naye miaka mingi. Ni mwanachuoni mzuri, lakini aseme hata mwalimu wetu anasoma soma hapa, anasomesha hapa. Ni mmoja katika wanafunzi wake aliowasomesha. Kwa hiyo alhamdulillah tunaye mpaka leo, ni mvumilivu, ni mtu wa subira. Mimi nimekuwa kama babake. Nimefanya kila kitu, hata kumuoza nimuoza mwenyewe, kila kitu tunaye. Tunao wajukuu wengi mpaka sasa hivi. Mtu mzuri, na ndio ule kuja huku kuja kusimamia hadhara ya kwake. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Katika vijana kwa Mdura hakuna hata mmoja kusimama. Simama Rajabu. Toa salamu. Kwa hiyo ni kijana Rajab ambaye ndio amesimama kwa niaba ya watu wengine wote, vijana wengine wote na wakazi wote kwa Mdoro, ili nanyi muweze kumfahamu. Babdeo leo anachukua sija kachacha watu. Naye aonekane kwamba kuna habari kubwa sana ambazo zimejitokeza na mambo mazuri tunayo. Na hapa pana madrasa tu Zubairia iko hapa, na sasa hivi muona Darul Maarif imeingia, na punde tutaona Zubairia Dar es Salaam itaingia, lakini na Mahad Nuri Sunna, ile madrasa yetu ya kule Bunju ambayo mimi ni rais, kwa hiyo madrasa itaingia nayo na wengine wengi wataingia. Sharif Hussein Badawi Al-Irshad kutoka Lushoto, mambo makubwa kabisa. Njoni msikize kasida za kupendeza. Lakini kuna madrasa hizo, madrasa Nur inafanywa mpango kuna kina Sheikh Jongo ili waiweze kuja kwa ajili ya zile dufu kubwa zile. Huku kwetu hakuna dufu kubwa, dufu zetu zile za Kilamu, za Kibamburui na zile beleka, ndio kama maana hapa ukimsikia mtu kasoma labda Tamta au kasoma Zaharau au kasoma Shamsu Maarifa au kasoma Mawa, na dufu zenyewe ni hizo hizo. Sasa kuna zile dufu kubwa kama mguu wa tembo zile za kuja hapa mje msikize mdundo wa zile. Wakipiga wewe mwenyewe utaamka kwenda kuyumba yumba kidogo.
Ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni raha tupu hizi siku mbili, leo na kesho. Na leo samaa. Samaa ni tamu sana. Msikose kuja katika samaa. Mzee gani atulie Fatiha tu. Yuko nani? Naam? Ah, Hasani Mohamed. Ah, yule mwanafunzi wetu mdogo wetu. Hasani, amka. Huyo ni ndugu yangu jamani. Mdogo wangu vile vile. Ehe. Basi babangu mkubwa ndio anamzaa kile kiumbe pale. Kwa hiyo tunaye na kaka yetu leo hakuja, ni mgonjwa kidogo, amepumzika, yuko nyumbani, lakini ilikuwa aje. Tuna mwanafunzi wetu Muhammad nani? Hebu simama Muhammad. Simama bwana. Leo ndio hutapata nafasi wakati ujao. Au uba utakaoingia hapo wewe hata hujulikani. Simama kabisa sasa. Wa alaikum salam. Mtu wa biashara, mwanafunzi wetu vile vile. Na yule pale mjukuu wetu, hebu simama na utoe salamu. Yule mjukuu wetu. Yule mjukuu wetu kabisa. Sio uongo. Atoa salamu mwalimu. Ala, ilikuwa sijakuamsha lakini ukaona utakuwa pumbavu, bora niamke kabisa. Asante, asante. Jamani, raha sio raha. Sallu ala nabi. Sallu ala nabi. Bakari vipi umesimama? Simama Bakari. Twende. Kuna kitongoji kinaitwa Kwa Ludeve. Huyu ni mzee wa Kwa Ludeve, tuna msikiti pale umejengwa mdogo. Hao bwana ndio wenyewe wenye kuamrisha mambo hayo. Kwa kweli mimi nawashukuru kwa sababu wanafanya kazi ya dini katika kijiji na mambo yanakwenda vizuri. Lakini hiki kijiji cha zamani sana. Haya maulidi yameanzisha 1936. Umeeleweka eh? Sisi tumeyakuta, tumeyapokea juzi hapa. Lakini wenyewe akiwemo mzee wangu toka 1936, mzee mwingine huyo hapo. Nasikia bwana aliyebaki anawafuatia hao ambao wazee washaondoka. Mpaka leo kweli maulidi kongwe. Hatuji kusoma maulidi ambayo ya jana, hapana. Maulidi kongwe. Pigeni hesabu 36 mpaka leo, miaka 80 labda inaweza kuwa 82. Kama miaka 82. Miaka 82 hesabu za haraka haraka tangu kuanzishwa maulidi haya. Mungu akijalia miaka 8 ijayo ilikuwa inafikisha maulidi miaka mingapi? 100. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maulidi haya wamesilimu watu. Maulidi haya wameingia watu kwa wingi. Maulidi haya wameleta wageni. Mshirazi simama bwana. Nilikuwa nimekusahau. Simama. Ile ni kamoa mjukuu wetu. Lakini mtu wa Komoro. Salaam. Kaba. Nilikwenda naye Kenya mwaka jana wajuzi. Kufika wajuzi. Kufika Ororo wakamtazama. Wewe vipi? Sio gaidi wewe, hebu kaa hivi. Unaona mtu mrefu sana wakati hapana. Tuna wasiwasi na wewe, nikamwambia hapana jamani, huyu sina wasiwasi naye huyu. Nimekuja naye mimi ni wa kwangu huyu. Na anaendesha gari dereva. Ni urefu tu huyu Mshirazi jamaa. Basi alhamdulillah rabbil alamin. Basi mzee wa nani? Athmani simama bwana. Katika wanafunzi wangu wa mwisho mwisho. Huyu hapa bwana Ali Athmani Ayub. Huyu ndio shekhe wa kata hii. Huyu ni mwanafunzi wangu. Kaa. Babake alimchukua akamleta akatupa. Utajua mwenyewe someshe mtoto. Basi niko naye mpaka leo. Kama mnavyosikia ni shekhe wa kata, maana yake ameiva na bado ana kiu ya elimu, tunaendelea kumsomesha. Basi wacha niombe dua. Hapana, omba dua Shekhe Ali, ndio kazi yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muayyadan ma'suma, wa la taj'al fina wa la minna wa la min ummati Muhammad shaqiyan wa la mahruma. Taqabbal minna salatana waghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana وانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. والحمد لله.
Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.